Kocha Niyongabo, vipi unazungumzaje maisha ya msimu huu wa usajili kwa timu yako ya Stand United?
Kwanza nashukuru Mungu kwanza kuona tumefika mwaka huyu msimu mpya na kuona kwa matakwa yangu yote na maombi yangu nilifanya kwenye ripoti yangu, kamati kuu, kamati tendaji imeyatekeleza. Kwa hiyo ilitupa fursa, iliteua kamati ya usajili tukashirikiana. Kwa hiyo tumefanya usajili kwa kutokana na mapungufu tulikuwa nayo mwaka jana, na tumesajili wachezaji kwenye position. Sio kusajili sasa unakutana kuna wachezaji watano sita kwenye position, lakini unakutana hivi tuko na wachezaji kwenye position yote, wachezaji wawili ambao wanataka kuwa na kiwango cha sawa sawa. Kwa hiyo patakuwa upinzani mkubwa kwenye timu.
Katika masuala ya usajili tumeshuhudia mkiwa katika msimu uliopita mkayumba katika msimu wa kwanza kabisa katika duru la kwanza, lakini duru la pili mkarejea. Position hizo ambazo umeziona ni zipi ambazo zimehitaji mabadiliko makubwa?
Nafikiri kwanza ni kama position zote, maana tulikuwa na wachezaji walikuwa unakutana kama umecheza mechi ukisema kwenye sub unaona hauna mchezaji, ni kama tumegusa timu nzima. Maana tukisema wachezaji walikuwepo wamerejea kama wanane au watisa, lakini wengine waliobaki wote ni wachezaji wapya na ambao wana uzoefu wa kimataifa na kitaifa pia.
Umeonyesha upinzani katika hatua hizi za mwisho, labda nini sasa msimu unaanza mwezi ujao, unauonaje msimu wa kwa Stand United timu chama la wana?
Nafikiri kwanza lazima mtu ukiwepo kwenye timu ukiwa na kazi yote lazima uwe na malengo. Malengo yetu kwa huyu mwaka ni kuwa kwenye timu kabisa katika ine bora kabisa. Na katika FA tulifika jana nusu final, mwaka jana nusu final, hivi tunataka kabisa tubebe hiyo FA. Maana tuko na uwezo na vijana naona wenye wako na uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Shirikisho la soka hapa nchini limeongeza wachezaji toka 7 mpaka 10, limekusaidia kwa namna moja?
Nafikiri limesaidia na inaleta changamoto kwa wachezaji wa nyumbani, maana waone kama wana upinzani, maana kuna uzembe fulani kwa wachezaji wa nyumbani. Wanatia, lakini wakishaona kama wageni wanakuwa wengi kwenye timu, nafikiri watakuwa na ile ari ya kusema watumike na wakamate hizo nafasi za watu wengi wanakamata.
Okay. Formation yako ni ipi kubwa sana kocha, ambayo unaipenda kuitumia katika mechi aina yote? Yaani ya kwanza kabisa unaona hii ni formation ambayo unaweza kuitumia.
Kutokana na wachezaji niko nao, niko na formation ya 4-3-3, lakini naweza kugeuka kufuatana na animation na kufuatana na mwenye tunacheza ni nani, lakini formation yangu kubwa ni hiyo. Lakini kuna timu zingine unajua zinachezaje, kama timu kubwa kubwa unajua zinachezaje, unaweza geuza mfumo, lakini base yangu ya formation itakuwa ni 4-3-3.
Kwa nini?
Maana nimesajili wachezaji kwa kufuatia hiyo formation, kama wachezaji wa katikati, wachezaji wa pembeni, na wachezaji wa pembeni wako na speed, na tumesajili mastriker hivi, niko na striker Alex Kitenge ana uwezo wa kubaki na mpira, tuko na Tariq Safe na anaweza kubaki na mpira, maana tunaweza na kama Materazi na yuko na speed, kuna Datus uko speed, na Nasoro nimemsahau kusajili, tumeshamaliza, ametoka Burundi, team senior ya Burundi, na iko na ni fullback namba 2. Kwa hiyo naona kama huyo mfumo unaweza kunisaidia, maana kule nyuma nitakuwa niko vizuri na katikati bako vizuri.